Wiki hii ya Simba na kile ambacho kinaendelea na kitaendelea. Kesho kwenye maeneo ya Mbagala Kizuiani,
Ubungo. Mbagala bus stand.
Mbagala bus stand na Ubungo bus stand tutafanya ile blood donation kesho kuanzia asubuhi Ijumaa. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu wa matawi ya huko, wanachama na washabiki wetu walisimamie hili kuhakikisha kwamba tunachangia benki ya damu. Watu wengi wanapoteza maisha kwa kukosa damu, wakati mwingine benki ya damu inazidiwa. Kwa hiyo sisi kama tulivyofanya mwaka jana, mwaka huu tumeamua tena tu donate damu, na kesho vituo viwili vimetayarishwa kwa ajili ya kesho, Mbagala na Ubungo pale waliposhikia wenzetu jana, Ubungo bus stand. Jumamosi tutakuwa tena Mbagala na klabu pale Msimbazi. Kwa hata wale wafanyabiashara wanaokaa pale juu pale kwenye klabu yetu Jumamosi tunaomba wasiwepo, kwa sababu pale kutakuwa na zoezi la kuchangia damu. Lakini kesho hiyo hiyo wachezaji wa klabu ya Simba watatembelea wadhamini wetu. Mdhamini mkuu SportPesa tutakuwepo pale kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Wanahabari mnakaribishwa, naenda kutembelea wadhamini. Lakini baada ya hapo saa 5 kamili tutakuwa kwa wadhamini wenza Azam TV. Azam TV. Na nimewambia watu wa Azam, kwa sababu tunaenda time ya ubwabwa, waandae na mpunga ba. Kikosi kizima kitakuwa pale, ukiacha wale wachache walikuwa national team. Kwa hiyo saa 5 tutakuwa Azam TV na saa 3 tutakuwa SportPesa kuzungumza na wadhamini wetu, kutupa experience yao, kutembelea kwa mfano kama pale Azam, kutembelea kampuni kama vile ambavyo tunafanya. Na tutapata, hii pia ni fursa kwenu. Tutakapokuwa pale Azam, wanahabari mtapata fursa ya kufanya exclusive interviews chache. Tutawapa kwenye, tutaomba watu wa Azam watolee hata half an hour hivi au dakika 20 kuongea mawili matatu na wachezaji kama ninavyofanya kila mwaka. Kwa hiyo pale tutakuwa, lakini siku ya Jumamosi wachezaji wa klabu ya Simba asubuhi watatembelea kama alivyosema CEO majuzi Ocean Road. Na hii tunaomba sio kwa wachezaji tu, wana Simba wote siku ya Jumamosi kokote walipo watembelee mahospitali kuwajulia hali wagonjwa na kuwafariji kwa kidogo walichojaliwa. Tunakwenda kwenye msimu mpya, tunahitaji tena ubingwa wa ligi kuu, tunahitaji kufanya vizuri kwenye Champions League. Mwisho wa jitihada za binadamu kuna kudra Mwenyezi Mungu. Kudra Mwenyezi Mungu lazima iende sambamba na kumuomba na kuwasaidia wasiojiweza, tupate baraka. Hatuwezi kwenda kuanza msimu bila kufanya dua. Dua hii ni pamoja na kupata baraka kutoka kwa wagonjwa. Kwa hiyo mwana Simba, jiandae siku ya Jumamosi kwenda kutembelea wagonjwa. Wachezaji watakuwa Ocean Road, wengine twende Amana, wengine twende hospitali ya wilaya Tukuyu, wengine twende hospitali ya wilaya Bagamoyo, wengine twende katika zahanati ya Micheweni. Kila mwana Simba aende kwa niaba ya Simba kuwafariji wagonjwa. Lakini na ratiba nyingine, Jumapili kama tulivyowaambia ndio siku ya kupiga picha hapa hapa Serena Maki kule. Wachezaji watapata picha na ile, lakini ni jambo hili sidhani kama waandishi wanaruhusiwa ile. Tunaruhusu?
Ni photoshoot na tuna selfie tu wenyewe.
Unasema okay. Na pamoja na wale walionunua kadi za Platinums. Wale walionunua kadi za Platinums watapiga picha na wachezaji. Mwisho niwaambie tu ticket zishaanza kuuzwa leo. Tiketi zimeanza kuuzwa leo na Selcom 5,000, 15 VIP B, 20 VIP A, 100,000 Platinums, na ile Platinum naita Platinum Plus 150,000. Tunaomba tiketi hizi zinunuliwe mapema ili tujue mpaka Jumamosi Watu wangapi watakuja hapa Makei ambao washanunua ticket za Platinums Makei hapa kuja kupiga picha na wachezaji na waje na familia zao? Ukishanunua ticket ile Platinums, una ruhusa ya kuja na watoto wako kuja kucheza hapa na kina Kagere, kuja kucheza hapa na kina Pasco Wawa, kupiga nao picha. Ndio mambo ya Simba Sports Club. Mwisho kabisa kabisa, ninawaambia wanahabari, utaratibu wenu wa namna ya kuingia tutautangaza kesho. Wanahabari, tunajua mchango mkubwa mnaofanya hasa katika kipindi hiki, mnatuunga mkono. Hatutarajii kuona wanahabari eti mnagombana gombana na hapana. Tumeandaa utaratibu maalum wa kisasa, mtafanya kazi zenu kwa uhuru kama mnavyoripoti taarifa zetu kwa uhuru. Hatuwezi kuwa sisi ni waungwana, kwa lazima tulipe uungwana wetu. Mnakava sana habari za Simba kuliko za timu yote Tanzania, kwa lazima tuwalipe uungwana. Asanteni sana.
Bado Bunju, Bunju.
Ah, sorry.
Bunju Jumatatu.
Oh, bwana si sawa bwana. Jumatatu asubuhi tunakwenda kuweka jiwe la msingi Bunju Complex. Ile pitch ishatandikwa na malizia malizia tu baadhi ya maeneo, na kama alivyosema CEO, viwanja ni viwili, kimoja cha nyasi bandia, kingine nyasi asilia. Asubuhi saa 3 wana Simba waliopo maeneo hayo wajitokeze kwenye viwanja vyetu. Tunaweka jiwe la msingi rasmi Jumatatu asubuhi saa 3 kamili. Wanahabari shime, tujitokeze kule. Jumatatu kuna ratiba nyingine kwa wachezaji.
Iko mchana tu. Mazoezi, press conference na kila kitu.
Jumatatu mchana press conference ya pre-match ambayo itafanyika uwanjani Taifa pamoja na wageni wetu Power Dynamos.
Uwanjani.
Natoa wito kwa wana Simba wanunue tiketi kwa wingi. Mechi yetu Jumanne, hatuogopi sisi siku. Al Ahly kafa Jumanne hapa na watu walifika 60,000. Na ikitokea hii, naomba muiandike vizuri, ikitokea tumezidiwa idadi ya mashabiki na wenzetu, naacha kazi Simba. Asanteni.